Harry Styles alichukua tuzo ya albamu bora, Viola Davis alikamilisha EGOT na Beyonce amekuwa msanii bora aliyepambwa zaidi katika historia ya Grammy. Viola Davis amepata tuzo yenye hadhi nadra na inayotamaniwa sana ya EGOT. Alikuwa mwanamke wa tatu mweusi katika historia kufikia heshima hiyo. EGOT ni mafanikio makubwa sana katika tuzo za Emmy, Grammy, Oscar na Tony, zikiangazia ufanisi katika kazi za wasanii. Ni watu 18 pekee waliofanikiwa kupata hadhi hiyo. Davis ni mtu wa nne mweusi akiingia katika orodha ya Whoopi Goldberg, John Legend na Jennifer Hudson. Nyota katika muziki wa pop Beyonce alivunja rekodi ya kushinda tuzo nyingi za muziki za Grammy siku ya Jumapili, lakini alishindwa kwa mara nyingine katika kipengele kinachobeba albamu ya kifahari ya mwaka, ambapo wakati huu ilimwangukia mwanamuziki wa Uingereza Harry Styles. Mwimbaji huyo katika wimbo wa Break My Soul aliongeza Grammy 4 kwenye mkusanyiko wa tuzo zake na hivyo basi kufikisha jumla ya tuzo 32 alizopata katika maisha yake. Wasanii wakubwa kutoka Nigeria wameungana na mashabiki wa muziki kutoka sehemu mbalimbali duniani kumpongeza mwanamuziki Tems kwa kushinda tuzo ya Grammy. Alishinda kipengele cha Best Melodic Rap Performance kwa mchango wake katika wimbo uliopendwa mno Wait for You akishirikiana na Future pamoja na Drake. Waliwashinda wasanii wengine mahiri akiwemo Kendrick Lamar na DJ Khaled. Wasanii wakiwemo Tiwa Savage, Waje na Omowumi wametuma ujumbe wa kumpongeza Tems. Wakati wa basi, raia wa Afrika Kusini Wouter Kellerman, Zakes Bantwini na Nomcebo Zikode pia walishinda tuzo ya Grammy kwa kipengele cha Best Global Music Performance kwa kushirikiana na Bayathe. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.